Haleluya. So leo tutaangalia kitu cha nne kinachoweza kuzalisha au kufunua uamsho kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia utii wa neno au sauti ya Mungu. Utii wa neno au sauti ya Mungu. Nipatie microphone nyingine. Haleluya. Tutasoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana 2. Yohana 2, tutasoma mstari wa 5.
Amen. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Amen. Kwa hiyo tunaposema utii tuna maana gani? Utii ni uwezo wa ndani unaokupa kulikamilisha agizo. Ni uwezo wa ndani unaokupa kulikamilisha agizo. Ni msukumo usioisha unaokutuma kulifanya uliloagizwa. Kwa tafsiri za kiroho, utii ndio maana halisi ya kumpenda Mungu. Biblia inapotafsiri maana ya kumpenda Mungu ni ile hali ya kulishika neno lake na kulitenda. Tutasoma hapo, fungua pamoja na mimi Yohana Mtakatifu 14, 23 na 24.
Amen. Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno la Mungu, neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Aha, sasa angalia Biblia yako, tutasoma wote mstari wa 23 na wa 24. Hili ni andiko maalum sana ambalo Mungu alimpa mtumishi wake Apostle Nyakura Ndegi. Alikuwa anaweza kufundisha fundisho hili, andiko hili mwaka mzima. Tutasoma wote, moja, tusome.
Akajibu akawaambia, akinipenda atalishika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno nililosikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Amen. Kwa hiyo tukisema kumtii Mungu tunazungumza kumpenda Baba. Hatuna staili yetu ya kumuonyesha tunampenda, na hatuna tafsiri yetu ambayo tutaitengeneza kumuonyesha kwamba tukifanya hivi tunakupenda. Lakini yeye anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Sasa hii kitu anasema atalishika. Atalishika maana yake atalitenda. Atalifanya.
ataliishi. Very important. Biblia ni lugha na kanuni. Kwa hiyo maisha ya uamsho yanazaliwa katika utii, kwa sababu pale tu nikilifanya Mungu Baba analoniambia, tayari naonyesha uhai wa kazi zake ndani ya maisha yangu. Haleluya. Anawaambia, huyu ni mama yake Yesu, anawaambia wanafunzi, lolote atakalo waambia lifanyeni. Hapo ndipo uamsho ulipo. Kwa maana agizo la Mungu lisipotekelezwa hakuna uamsho. Kwa uamsho unabebwa na ufunuo wa kulitii neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, tunaposema utii tuna maana gani? Utii ni hali ya kuishi kwa imani. Utii ni hali ya kuishi kwa imani. Mtu anapokuwa na imani ni pale ambapo analitegemea neno la Mungu kwa kulichukua kwenye maisha yake na kuliishi. Mtu akisema mimi ni mtii, huyo haishi kwa neno lake, anaishi kwa neno alilolisema Baba. Sasa ile hatua ya wewe kulichukua neno ukaliishi, ndio unaishi kwa imani. Haleluya. Kwa mtu anapoishi kwa imani, tayari huyo ni mwana uamsho. Huyo ni mwana uamsho. Ndio maana nikawa nasema uamsho ni topic ya kimaajabu, kwa sababu inaweza likawa ni somo la mwaka mzima, kwa sababu kila somo la Bible limelenga kufanya uwe mwana uamsho. Tunaposema kwamba mimi ni mtii, mimi ni mtii, ina maana mimi ni msikivu. Mimi ni msikivu. Very important. Ukisoma katika aina nne ya mioyo ambayo Biblia inatufundisha, anasema kuna moyo unaitwa moyo mwamba, kuna moyo unaitwa moyo njia, na kuna moyo unaitwa moyo mwiba, na kuna moyo unaitwa moyo udongo mzuri. Muulize jirani yako, katika hii mioyo minne wewe unapenda upi? Amekwambia upi? Sasa hii mioyo yote inasikia, lakini kusikia hakupimwi katika kusikiliza. Kusikia kunapimwa katika utendaji wa ulichokisikia. Kwa mioyo hii yote minne, moyo pekee unaofanikiwa kujionyesha ni moyo wa mwanauamsho, Ni moyo udongo mzuri. Haleluya. Kwa makanisani inawezekana kabisa kila mtu anasikia, lakini kusikia bila kutenda hakuna namna kunaweza kufunua kama mwana uamsho. Kazi za Mungu zitaonekana ziko hai kama ninachokisikia nina nguvu ya kukifanya. Na ukumbuke sasa, katika mioyo yote hii, moyo pekee ambao unaonyesha alama nzuri kwamba umefanikiwa, umestawi, umeshinda, unaweza, ni ule moyo uliotii, moyo uliosikia na kutimiliza ulichokisikia. Sasa haiwezekani tukawa na uamsho tukiwa na moyo njia. Haleluya. Yaani moyo njia sio saizi yako. Tukiwa na moyo njia tayari tumekwama kuzileta kazi za Mungu kuwa hai. Nikiwa na moyo mwamba, moyo ambao mimi nauitaga moyo usiguswe. Yaani moyo huo hautaki maudhi, hautaki kusemwa, hautaki usumbufu, hautaki taabu, hautaki chochote ambacho hakiko sawa. Ukikutana na kitu kigumu tu tayari huo moyo umekwama, hauendi mbele, unarudi nyuma. Lakini kumbe sisi kama Wakristo, moja ya vitu vinatuimarisha ni mambo magumu. Haleluya. Mambo magumu ni moja ya shule za Roho Mtakatifu. Kwa sababu mambo magumu yanatufundisha kuwa na nguvu ya ustahimilivu, ungojevu na uvumilivu. Mambo magumu yanajenga misuli ya ndani ya mtu wa ndani. Kuna wakati Roho wa Mungu atakufundisha darasani, lakini kuna wakati kuna mambo atayaruhusu, si ili ufe, anataka uimara wako, anataka uthabiti wako. Kwa nini? Kwa sababu Ukristo sio unyoronyoro. Amina. Ukristo sio ugoigoi. Ukristo ni kuwa jeshi. Unahitaji mafuta ya ukomando, kwamba nijapopita kwenye maji mengi, nijapopita kwenye moto, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hizo ni shule. Mungu anakupa assurance, hautateketea, hautaangamia, hautakufa. Lakini shule utapita, hakutoi mpaka shule umepita. Hakwambii utakaa humo, anakwambia unapita. Sasa ukiwa moyo mwamba, ukikutana na shule za Roho Mtakatifu, unarudi nyuma. Unaanza kusema oh, fulani mbaya, fulani mbaya. No. Mimi nataka nikwambie, Shule za Roho Mtakatifu ni za kimaajabu. Anaweza akamtumia mtu wa karibu akasema neno hujawahi kuelewa. Nakwambia. Lakini kumbe hilo jambo limeruhusiwa kwa ajili ya ushindi wako, limeruhusiwa kwa ajili ya ushuhuda wako, limeruhusiwa kwa ajili ya wewe kujengwa misuli ya ndani. Kuna vitu Roho wa Mungu anataka aviondoe ndani yako, lakini ulipokuwa kwenye darasa la masomo ya kawaida havikuondoka. Kwa hiyo kuna shule yako maalum ya peke yako kwa ajili ya vitu hivyo ulivyo navyo peke yako. Biblia inasema chuma. Kuna mtu anaweza akaja akaleta vitu vigumu, lakini hata yeye mwenyewe haelewi kwa nini anafanya hivyo vitu vigumu, haelewi. Lakini kumbe kuna mission ya kiungu ili wewe uweze kuvuka. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa moyo mwamba. Hatutakiwi kuwa moyo mwamba. Mwambie jirani yako, hutakiwi kuwa moyo mwamba. Unajua hili somo la aina za mioyo limetokea mara tatu kwenye vitabu vya Injili. Alafu vitabu vile vitatu vinaelezea kwa kina, ila kitabu cha Mathayo ndio kimeenda mbali. Kwa nini ukiona kitu kinarudiwa rudia, ujue hilo ni fundisho mama? Lazima uangalie huu moyo nilionao utanipa kuishi uamsho. Mtu nisiyetaka kuguswa, nisiguswe, nisisemwe, nikisalimiwa, nisiposalimiwa tu na yenyewe ni tatizo. Jesus. Nikiumwa watu hawajaja, nikijifungua sijapewa sijui kitu gani. Jesus. Hey. Sikiliza. Unaweza ukawa unapita mahali alafu mbingu tu inakupa shule, hata watu unaowatarajia kwamba watakukimbilia uwaoni. Sio kwamba hawataki au hawana upendo, ila tu shule yako hiyo ni shule yako. Ni majira ya uamsho, ni majira ya kuwa imara, ni majira ya misuli ya imani kujengwa kwa upya, ni majira ya kukabili, ni majira ya kuendelea bila kukoma. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kutii, tunazungumza kuishi kwa imani, lakini pia tunazungumza uwezo wa kusikia. Uwezo wa kusikia. Ndio maana Bible inasema kwenye kitabu cha Marko 4:24. Hebu soma Marko 4:24.
Amen. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa.
Anasema angalieni vile msikiavyo. Amen. Angalieni, yani kuwa makini vile usikiavyo. Alafu anaendelea, anasema kipimo kile unachokitoa katika ulichokisikia ndicho utakachopimiwa. Yaani unatoa uzito gani katika ulichosikia? Unatoa uzito gani? Unatoa umuhimu gani? Unatoa uthamani gani kwa ulichokisikia? Kwa sababu vile ulivyosikia ndio matokeo.
Vile ulivyosikia ndivyo kazi za kimungu zinavyoweza kuwa hai kwenye maisha yako. Kwa hapa kuna maadui wengi. Jesus. Kwenye utii kuna maadui wengi. Nakwambia kwenye utii, kwa sababu utii ndo Kristo. Ndo Kristo. Tumeitwa kwa Yesu kwenye wito wa kumtii, kuitii sauti yake. Yaani maisha yetu yote yanaendeshwa na kuitii sauti yake. My God. Hapa ndiko kuna maadui, ndo kuna vita. Vita iko hapa. Ndio maana unaona kanisani kuna vitu ambavyo unaweza usielewe. Mtu anaweza akaja nyuma akawa na nguvu kuliko aliyekuwepo. Haleluya. Nakwambia kama unabisha angalia. Mtu anaweza akaja nyuma akaja mbele. Hivi ni mbele au nyuma? Utajua mwenyewe. Mtu anaweza akaja nyuma alafu yule aliyetangulia, huyu aliyekuja nyuma akawa mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu angalieni sana vile msikiavyo. Yaani Ukristo sio miaka kukaa kanisani. Unaweza ukawa uko kanisani miaka mingi, lakini we ni mdogo mdogo, kwa sababu unasikia. Unasikia, kwa sababu ukubwa upo kwenye kusikia, ndio ukubwa ulipo. Yaani viwango, madaraja ya kwenda juu katika kutembea na Bwana yamebebwa na kusikia. Huku hakuna rushwa, useme mimi Bwana, mimi top class. Hamna. Yaani ni automatic, ni automatic. Unaweza kukaa miaka mingi kanisani, neno hilo hilo, mwingine anapona, wewe uponi. Mwingine anafanikiwa, wewe ufanikiwi. Mwingine ana raha, wewe una raha. Mwingine utu wa zamani, utu wa kale umevuka, wewe bado. Na transformation school umeingia na sio mara moja. Usikia. Bwana asifiwe, kanisa la maombi. Haleluya. So utii ni nguvu ya kimaajabu ambayo mimi na wewe lazima tuiangalie katika ufunuo. Mungu yupo kwenye sauti yake. Mungu yuko kwenye neno lake. Amejiweka yeye wote kwenye neno lake. Amejikusanya na alivyo navyo vyote kwenye neno lake. Yaani ukitaka kumpata lazima hii neno lake sio tu ulisikilize, lakini ulifanye. Amina. Kuna kitu anaongea, kuna kitu anaongea. Tutasoma hapo. Yohana 15:14.
Amen. Ninyi mmekuwa rafiki zangu, mkitenda niwaamuruyo.
Kwa hiyo utii ndio unaotuzaa kuwa marafiki wa Mungu. Utii ndio unaotuzaa kuwa marafiki wa Mungu. Yaani hakuna njia nyingine ya kutufanya kuwa marafiki wa Mungu.
Lakini tunapolichukua neno lake na kulifanya, kulitenda, anatutambua yeye, sio sisi. Yeye ndo anatutambua kwamba ninyi ni rafiki zangu kwa kuwa hayo ni waagizayo mnayatenda. Sasa tukiangalia haraka haraka, nani hataki kuwa rafiki wa Mungu? Na anyooshe mkono kwenye hadhara hii. Yuko wapi? Hajazaliwa. Kila mtu anataka kuwa rafiki wa Mungu. Kuna wimbo, I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me a friend. I am a friend of God. Wewe ndo unasema, lakini yeye amekuita rafiki. Yaani kuwa rafiki wa Mungu sio ishu ya kusema, sio ishu ya kuimba, ni ishu ya kitendo juu ya neno lake. Kwa maana ipi? Njia ya kuwa rafiki wa Mungu ni njia ya karibu mno. Wanasema hivyo kwa sababu hamna mtu anaweza kukuzuia. Wewe leo ukisema unataka kuwa rafiki wa Samia, hivyo vikwazo utaviweza? Useme tu unataka kuwa hata rafiki wa mkuu wa mkoa, hivyo vikwazo utaviweza? Kati ya wewe na kuwa rafiki wa Mungu, yani njia ni nyepesi, haihitaji mtu mwingine, ni wewe. Na yeye formula ameiweka wazi, ameweka wazi. Formula ameiweka wazi. Hauhitaji kwenda Nigeria, huhitaji kwenda UK, huhitaji kwenda America, na wala hauhitaji kwenda Iran. Hey Jesus. Unahitaji kuwa hapa hapa Bongo na Biblia yako, hey, alafu mbingu inasoma huyu ni rafiki yangu. Kwa sababu nikishakuwa rafiki wa Mungu, my God, hakuna kazi yake ambayo haiko hai kwenye maisha yangu. Haipo. Na mimi nikishakuwa rafiki wa Mungu, yani anayenigusa ajaribu kunigusa. Hapo ndo shughuli inapoanzia. Rafiki yake. Rafiki yake. Siku moja rafiki yake anaitwa Ibrahim. Kulikuwa na mfalme. Alipomuona mke wa Ibrahim, akaona mwanamke mzuri hajawahi kuona. So Ibrahim akahisi kwamba wataniua, wataniua kwa sababu ya huyu mwanamke. Akamwambia, sema mimi ni umbu lako, usiseme mimi ni mume wako. Kwani alifanikiwa kumgusa? Maana Mungu alikuwa pale. Unaelewa? Yaani kama vile lile wingu liliama kwa wana wa Israeli, likahamia kwa Farao na jeshi lake, alafu likaanza hilo wingu likapiga pancha, matairi ya Farao hayaendi, hayasogei. Jesus, ujuzi mnao, lakini mmeelemewa na kitu kizito msichokijua. Nataka nikwambie, Abimeleki akataabika, akataabika, akataabika. Akumgusa, akumuingilia, lakini tu kitendo cha kumchukua kilileta pigo kwa taifa zima. Kwa hiyo mimi nakuwa rafiki wa Mungu kwa faida. We imagine, yani mtu unakuwa na rafiki wa hasara, unakuwa na rafiki wa hasara, rafiki wa mateso, rafiki ulali, rafiki huli, rafiki unaumwa. Lakini ukiwa na urafiki na Mungu, imagine. Jesus. Hallelujah. Yaani rafiki yako, tukizungumzia urafiki ni urafiki, Rafiki yako mwandani, msiri, mtu wa moyo wako, mtu wa mwingiliano, ndani kwa ndani, vya kwake vya kwangu, vya kwangu vya kwake. Jesus, rafiki. Alafu sio mfalme, Mungu anasema kwamba mimi ninakutambua wewe ni rafiki yangu ukiyashika maneno yangu. Na hayo maneno ndo hayo, mwaka mzima anayaleta kwako, ndo hayo. Mwaka mzima anayaleta hayo. Kwa kipengele ambacho kina vita, sio kwamba uyaoni, sio kwamba uyasikii, lakini kuyatimiliza. Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Adui wa kwanza ni mazoea. Adui wa kwanza ni mazoea. Yaani ile roho ya ukawaida. Neno la Mungu likisemwa huchukulii serious. Halina thamani, halina uzito. Huoni kama ni Mungu anakuja. Hali ya mazoea. Hii hali ya mazoea inaweza ikakula bila kujijua. Kwa sababu unaweza ukatoka hapa na haujui kilichosemwa, na haufuatilii kilichosemwa, na hauna cha kuishi. Kwa matokeo yake yanayokuwa na nguvu ni yale maisha yako. Yale maisha yako, kazi za Mungu zote zimekufa, zimelala. Hamna cha Mungu inafanya kazi, kwa sababu uliposikia ndipo ulipotakiwa sasa utimilize ulichokisikia. Hapo ndipo uhai unapoonekana. Lakini kukiwa na hali ya mazoea, kawaida, nani anaongea? Anaongea ni nani? Yaani unachagua na anayeongea nini? Unachagua. Jesus. Neno la Mungu, neno la Mungu. Hata akisimama hapa mtoto, Jesus, unasema mguu sawa, unapiga saluti. Ni neno la Mungu. Mungu anaweza kuleta miujiza kwa sauti usioitaka. Kaangalie, kasoma kitabu cha Yeremia. Yeremia alipewa ujumbe kwa watu wasioutaka ujumbe. Lakini hata walipoukataa hasara ilikuwa juu yao. Lakini ile neno alilopewa lilikuwa ni neno la kuwaponya. Lakini walipomkataa mjumbe, wakalikataa na neno, matokeo yakawa ni madhara ya maisha. Kwa adui mkubwa wa mtembeo wa utii ni ile hali ya mazoea. Mazoea. Kila kitu kawaida. Kwa sababu haya mazoea ndio yanazaa dini. Yanazaa dini. Ukiwa na mazoea, Roho Mtakatifu aoperate, afanye kazi kwenye mazoea. Roho wa Mungu yeye ni roho anataka kiu. Anataka mtu mwenye kiu, mwenye shauku. Anasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanaochukua. Unaweza ukaja kwenye ibada huna mkakati, huna mkakati wa kusikia, wakati miujiza yako yote ipo kwenye neno. Ushirika wako na Mungu ndio unategemea hapo. Nguvu yako ya ushindi dhidi ya mashetani inategemea hapo. Utambulisho wako unategemea hapo. Kwa ukishaiacha sauti ya Mungu ikaanguka chini, Tayari unayaacha maisha yako. Unayaacha maisha yako. Kwa moja ya kitu ambacho lazima mtu mwana uamsho ashindane nacho ni roho ya mazoea. Roho ya mazoea. Haleluya. Hiyo ni roho mbaya mno. Ni roho mbaya mno. Hiyo roho ya mazoea haikupi kwenda mbele, haikupi kukua, haikupi utambulisho, haikupi ushuhuda. Ni roho ambayo adui, yani akishafanikiwa kukubebesha roho ya mazoea, adui anaiba kila kitu, anachukua kila kitu, anazimisha kila kitu. Hapo ndipo adui ana operate. Ukishakuwa na mazoea, ndio maana unaona kila dini watu wamedumaa kiroho, kila dini ishakuwa dini kwa sababu mazoea. Naongea na watakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya ni majira mapya. Utaki kumzoea Mungu. Yaani ukizoea neno, sijui inakuwaje. Utaki kumzoea Mungu. Haiwezekani. Mungu ni mpya kila siku. Utaki kumzoea. Anavyotokea leo na anavyokuja kesho ni vitu viwili tofauti. Mungu anaweza akasema neno lile lile lakini kwa dimension tofauti. Yaani hutakiwi kumzoea Mungu. Ukizoea neno ni danger. Ni danger. Kwa sababu umeizoea mamlaka iliyo juu mno. Kitu cha thamani kuliko vyote ndio umekizoea, umekiweka chini. Umekifanya si kitu. Usiliache neno lidondoke chini. Hapana. Neno alizoeleki. Haleluya. Mimi hapa naweza nikasema, yani unaweza ukazoea chochote lakini usizoee neno. Ukilizoea neno unajionyesha wewe ni mkubwa kuliko neno. Wewe unalitawala neno. Neno alizoeleki. Linapokuja, mtumishi wa Mungu Daudi anasema neno lako ni kama mali mengi. Anasema neno lako ni kama nini? Kama vito vya thamani. Yaani anajaribu kulionyesha neno la Mungu lilivyo la thamani, yeye anavyoliona, yeye anavyoliona. Hapo ndipo madhabahu ya mazoea inapoanguka, kwa sababu neno linapokuja tayari unaona ni kitu ukilinganishi. Haleluya. Na wewe ukiliangalia, yani unalihitaji kuliko chakula chako cha kila siku. Unalihitaji kuliko chochote. My God. Ndio Mungu akamwambia Suleiman, omba utakalo, omba utakalo, nami Bwana mimi nitakupa. Suleiman aliweza kuzisurprise mbingu, kwa sababu alipoenda mbingu ilijua atachagua utajiri au atachagua labda umaarufu au atachagua maadui, kwamba Mungu ampe maadui zake. Lakini Suleiman akaenda kwenye moyo wa Mungu moja kwa moja, akasema nimechagua neno. Mungu akamwambia kama umechagua hili, vyote, maadui nakupa, ufalme nakupa, mali nakupa, nchi nakupa. Unaweza ukawa hapa na hujui kama umelizoea neno, ila wewe angalia tu unavyoishi nalo, angalia unavyoishi nalo, ndio utaelewa umelizoea au. Kuna watu nawaambia tuamke saa 9, tuamke saa, wengine wanafanya masiara, tuamke saa 9. Kwa sababu saa 9 Hizi akili hizi zinakuwa zina nguvu ya kunasa kimaajabu. Ndio maana ukisoma Zaburi anasema usiku usemezana maarifa. Very important. Amka saa 9. Wewe ikifika saa 9 ndio unajifunika. Sasa itakuwaje? Na ulali. Wewe ukilala saa 7 utaamkaje saa 9? Ulali huku kwenye mapicha. Hamjanielewa? Nirudie swali. Jamani, tuthamini maisha, tuthamini tulichopewa. Yeah. Mtu ukipewa kitu afu ukithamini. Sasa kama ukidharau neno, Mungu akupe nini tena? Akupe nini? Kwa sababu alikupa neno kajimaliza. Kajimaliza. Apostle Ndegi alikuwa anatuambia kila siku hapa. Mungu alikupa neno kajimaliza. Hana kitu kingine cha kukupa. Haleluya. Mpigie Yesu makofi. Piga makofi sawa sawa kwa Yesu. Sema, Bwana Yesu, usiku wa leo uamsho ni haki yangu. Ninakataa kila roho inayonizuia kusikia neno na kulifanya. Kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyoinuliwa kunisimamia ili nisiwe msikiaji mtendaji, hiyo roho leo nainyima uhai kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, nakataa kuzuiliwa kulifanya neno. Nakataa kuzubaishwa kulifanya neno. Kwa jina la Yesu, ninakataa kila urithi unaofuatilia maisha yangu kuninyima haki yangu ya kuliishi neno. Roho wa Mungu, leo hii ninajipanda kwenye neema ya utii, najipanda kwenye ufunuo wa utii. Kwa jina la Yesu, kila aina ya roho iliyoinuliwa ili niwe mdogo kwenye utii, leo nailaani. Wewe roho unayenifanya kuwa mdogo, kuwa mnyonge, kuwa dhaifu, kuwa si kitu kwenye utii, wewe unayeondoa ushujaa wangu kwenye kulifanya neno, leo na kukatilia mbali, na kukatilia mbali kwa jina la Yesu. Ninazima mifumo yako, taratibu zako, mbinu zako, hila zako juu ya maisha yangu. Imetosha, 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 imetosha. Wewe unayesimama kuleta mkwamo wa uamsho leo, na kuinukia, na kuinukia, na kuinukia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hautanishikilia kwa njia yoyote ile, kwa njia yoyote ile, kwa njia yoyote ile. Enyi majeshi, enyi majeshi mliozunguka maisha yangu ili tu nisifanye Mungu anachosema, kwa jina la Yesu. Leo enyi majeshi, ninawapiga kama kumpiga mtu mmoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii laana ya kutotii haina nguvu ndani yangu. Maneno yaliyosemwa kwamba ataokoka lakini hatakuwa mtii, hayo maneno ninayalaani kwa jina la Yesu. Najikwamua leo na roho ya mazoea, najikwamua na roho ya mazoea. E madhabahu ya mazoea, kufa ndani yangu, kufa ndani yangu, potea, potea leo. Nimekukinai, nimekukinai Nimekukinai. Imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho wa kazi zako, wa kazi zako. Leo hii naliondoa umbo lako, naliondoa umbo lako, naliondoa umbo lako, naliondoa umbo lako, naliondoa umbo lako kwenye maisha yangu, naliondoa umbo lako, naliondoa umbo lako kwenye maisha yangu, naliondoa umbo, naondoa umbo, umbo la kutokutii, umbo la kutokutii, naliondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Anza kukataa kila kinachozuia kukumtii Bwana. Anza kukataa mwenyewe. Wewe unajua.
Kwa jina la Yesu Kristo.